Asante, asante kwa maswali mazuri. No reform, no election. Itatufikisha wapi? Na tumewaambia watangaze nia za kuwa wagombea wa udiwani, wa ubunge, wa urais na kadhalika. Tuwaambie nini? Waache maandalizi? Na je, katika huu muda uliobaki wa vikao viwili vya bunge inawezekana kufanya marekebisho yoyote yanayohitajika? Ndugu zangu, kwanza hili swala tunaenda, kama nilivyosema, tunaenda kulitengenezea mkakati wake. Kamati kuu ililitolea azimio na mkutano mkuu umelikubali, mkutano mkuu wa chama taifa. Kwa no reform no election sio msimamo tu wa mwenyekiti mpya, ni msimamo rasmi wa chama tangu kamati kuu iliyoketi tarehe 2 na 3 Desemba mwaka jana, na mimi sikuwa mwenyekiti bado. Na msimamo ni msimamo wa mkutano mkuu wa tarehe 21 ya mwezi huu, na mimi nikawa mwenyekiti kesho yake. Kwa hiyo mimi natakiwa nitekeleze maagizo ya mkutano mkuu wa chama. Hiyo haina maana kwamba sina mawazo yangu mwenyewe juu ya msimamo huu, kwa sababu nilikuwa sehemu ya hayo maamuzi. Sasa naomba kwa sababu nina fikra zangu mwenyewe juu ya uamuzi huu, naomba mniruhusu nieleze kidogo kidogo, halafu nitaeleza kwa nini inawezekana, kwa nini inawezekana na namna gani inawezekana. Kwanza mahali tulipo leo, mahali ambapo tupo leo, nani ambaye katika wote nyie, wote, nani ambaye anaweza akasema tukienda kwenye uchaguzi mkuu wa Oktoba kwa sheria hizi hizi, kwa tume hii hii, kwa watumishi hawa hawa, tunaenda kupata chochote? Anyooshe mkono kwamba hawa watu Oktoba mwaka huu watakuwa tofauti na walivyokuwa Novemba mwaka jana, na walivyokuwa Novemba 2020, na walivyokuwa Novemba 2019. Kwa sababu Novemba 2019 waliengua wagombea wetu wote wa vijiji na mitaa asilimia 96. 2020 mnafahamu mapolisi ndio walikuwa wanatembea na kura feki, na wakurugenzi na waalimu na yeyote aliyeshiriki kwenye uchaguzi alishiriki kuchafua, na ni hao hao waliochafua mwaka jana. Kwa watu hao hao, kwa sheria hizo hizo, kwa katiba hiyo hiyo, ndio watakaosimamia uchaguzi wa mwaka huu. Tukisema twendeni kwenye uchaguzi, niambieni, nani miongoni mwenu ana uhakika wa jambo lolote kwamba tutapata chochote? Kwa tukienda tukisema twende, tunajua na wao wanajua na Mungu anajua tunaenda kudhulumiwa, na tunajua na wao wanajua na Mungu anajua tunaenda kufanyiwa uhuni na watu wetu wanaenda kuuawa.
Na watu wanaenda kuumizwa. Kwa hiyo niambieni, twende kwenye mazingira hayo, twende tu. Twende tu. Twende tukanyolewe tena, sio? Twende tukachinjwe tena. Tutakuwa tofauti gani na makondoo yanayopelekwa machinjioni kila siku na yanakwenda yamenyamaza? Kwa kama mnasema twende, mjifikirie tena. Mnafikiria twende tukapate nini? Mkijibu hilo swali, then tuambie twende. Mimi naamini na ushahidi wa kutosha wa chaguzi tatu unaunga mkono ninachokiamini kwamba no reform, no election. Sasa tukisema no reform, no election, tunazungumzia njia zisizo za kawaida za kufanya siasa. Hatuzungumzii njia za kawaida za kufanya siasa. Tunazungumzia njia za kushurutisha mageuzi. Kushurutisha mageuzi. Narudia tena, hatuzungumzii njia za kawaida za kuleta mageuzi. Njia za kawaida ndio hizi za kwenda kupiga magoti na kuomba wabadilike na kushiriki no matter what. Tunazungumzia kupata mageuzi kwa shuruti kama walivyopata Kenya. Mnafikiri ilikuja hivi? Ilikuja hivi? Malawi ilikuja hivi? Hata Zambia ilikuja hivi? Nyie mnatakaje mpige magoti mageuzi yarudi yashuke kutoka mbinguni kama mana? Tunaenda kutafuta mageuzi kwa shuruti. Hasa kama ni kwa shuruti, bunge linaweza likakaa muda wote isipo, hata kama sio ratiba. Na nitawaambieni, wale watu hawafahamu historia ya nchi hii. Watu hawafahamu historia ya nchi hii. Nchi hii bunge limewahi kuitwa, lilikuwa halipo kwenye session. Limeitwa siku moja Jumamosi, wakapewa sheria kwa hati ya dharura, wakaambiwa saini hapa, tunaunganisha nchi. Jumamosi tarehe 25 Aprili, mkataba huu hapa wa muungano, wakatafutwa walikokuwa, wakaletwa Dar es Salaam, Karimjee hapo, nani Karimjee, wakapitisha sheria ya kuunganisha Tanganyika na Zanzibar siku hiyo hiyo, na kesho muungano ukazaliwa, na uko mpaka leo. Kwa hiyo kama unafikiria kikawaida kawaida, of course haiwezekani. Bunge litakuwa liko limeshavunjwa nini? Halafu hamsomi katiba inayosema hilo bunge lililovunjwa linaweza likaitishwa muda wowote kabla ya uchaguzi mkuu. Mnanipata? Tunaenda kufanya harakati na harakati za nguvu. Mheshimiwa Heche umesema hivi, tutanyamaza aidha tumekufa au tuko gerezani. Ukiwa gerezani hakuna kunyamaza. Ukiwa gerezani unapambana kutoka gerezani, kama alivyotufundisha Nelson Mandela. You fight from inside the prison walls. The only way we will keep quiet is if we are dead. Sasa hayo ni ya kwangu. Haya ni ya kwangu. Msimamo wa chama tunaenda kutengeneza kwenye retreat. Mheshimiwa Mnyika usi.
Tukifanya harakati sawa sawa, tukifanya shuruti sawa sawa, tukifanya shuruti sawa sawa, tutapata mageuzi na tutaenda kwenye uchaguzi kwa mfumo mpya wa uchaguzi. Tukifanya kwa kujaribu, unagusa hivi, unagusa hivi, hatutafika popote. Kwa mimi nawaombeni tujiandae. Tujiandae. Kuna la ziada? Nafikiri hakuna la ziada. Turuhusuni tukapange.
Na Msuya alisema sisi ni violent. We are not violent.
I see, I see, I see.
It's very important to put it clear.
Nafikiri linahitaji kuzungumzwa hilo. Kuna angalia historia ya nchi hii ya hizi chaguzi tatu zilizopita, ya hizi chaguzi kuanzia, in fact kuanzia 2019. Nani ndio wao? Nani ndio wamepotezwa? Nani ndio wamefunguliwa kesi za uongo? Hatujapatikana hatia kwa kesi hata hii. Hata hii. Sisi wenye vurugu, mahakama hazijatupata hatia hata kesi hii. Na watu wetu wameuawa. Wameuawa kinyama kabisa. Unanifahamu? Kwa hiyo unaposema kwamba sisi ni watu wa fujo, sisi ambao tumeumizwa namna hii, nisemeje? Ututendei haki. Pengine inabidi uangalie facts zako sawa sawa. Arudie, lakini aangalie tu, aangalie vyanzo vyake vya habari, vyanzo vyake sawa sawa. Sisi tunapigania demokrasia. Na demokrasia huwa inapiganiwa. Inapiganiwa kwa njia za kidemokrasia. Kuna njia zisizokuwa za kidemokrasia, watu wanachukua silaha. Ukiangalia katiba yetu na sheria ya vyama vya siasa inasema chama ambacho hakiamini katika mapambano ya silaha, chama kisichoamini armed struggle, hicho ndio hakitakiwi nchi hii. Hicho chama kinachosema sisi tutachukua silaha tupindue serikali, hicho sio chama halali nchi hii. Chama kinachosema tutaandamana nchi nzima, ni kifungu cha ngapi cha sheria ya vyama vya siasa kaka? Kuna kifungu kwenye, ni kifungu cha 11, 11, 11 pale. Haki za vyama vya siasa kufanya mikutano ya hadhara na maandamano. Na nini? Hatuendi kufanya maandamano kusherehekea. Tunaenda kufanya maandamano kwa sababu tuna hasira. Maandamano yanafanywa na watu wenye machukizo na yanaruhusiwa na nini? Na sheria. Kwa hiyo kaka, samahani sana. Hiyo violent politics ni politics za CCM na majeshi yao na usalama wa taifa wao na rais wao. Anaimba mageuzi, anaimba maridhiano, reform. Kuna 4R sijui. Anaimba 4R kwa ulimi huu, ulimi wa pili unaimba vita. Anazungumza kwa ndimi mbili kama nyoka. Sisi hatuzungumzi na ndimi mbili kama nyoka. Sisi sio violent. Nawashukuruni.
Asante viongozi, tutaelekea ndani.
Na kofia.
Ya, viongozi tutaelekea ndani ofisini Niombe tafadhali watu wa masa hivi viti viende boardroom kwa ajili ya vikao vingine vinavyoendelea, na ile ratiba nyingine ambayo tulikuwa tumezungumza na viongozi wa dini basi tutaimaliza pale ndani. Jamani, ndugu wanachama wote na Watanzania, waandishi wa habari, tunawashukuru, asanteni sana, na tumefikia mwisho wa tukio letu. Asanteni sana.
Mtazamaji wa The Chanzo, ulikuwa unafuatilia matangazo ya moja kwa moja ya Chadema kutoka katika ofisi za makao makuu ya Chadema hapa Mikocheni jijini Dar es Salaam. Na kinachofuata hivi sasa ni kwamba tunakwenda kuzungumza, nataka tuzungumze na wanachama wawili watatu wa Chadema kuhusiana na mwelekeo wa siasa Chadema hivi sasa, tukiwa tunaelekea kwenye kipindi hiki cha uongozi mpya chini ya Tundu Lissu. Kwa hiyo nataka kufahamu kutoka kwako matarajio yako ni yapi kwa hivi sasa kuelekea kwenye uongozi mpya wa Chadema chini ya Tundu Lissu. Unaweza kwanza kujitambulisha wewe ni nani labda na unatokea wapi?
Asante. Mimi kwa majina naitwa Waziri Mwenevyale, ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Ilala.
Ya, unaweza kutuambia labda matarajio yako ni yapi labda kuelekea kwenye siasa za Tundu Lissu kwenye chini ya uongozi wa Tundu Lissu?
Matarajio yetu ni makubwa kwa sababu tangu awali sisi tulikuwa tukipenda mabadiliko na tumempata mwenyekiti ambaye anakuja kufanya mabadiliko, na nafikiri umemsikia sera zake na maono yake. Sisi kama viongozi wa mikoa na viongozi wote wa majimbo tuko tayari kumuunga mkono na tuna matumaini chanya katika uongozi wake na tuna hakika tutasonga mbele.
Sawa, neno lako la mwisho labda unamwambia nini Tundu Lissu?
Anamwambia hapo aliposhika aendelee kupashika hapo hapo. Asilegeze mwendo. Sisi tuna imani naye na tunategemea tutafika tusiwa salama, tutakuhakikisha tunaleta maendeleo kwenye nchi yetu na mabadiliko kwenye nchi yetu.
Sawa, nashukuru sana. Yeah. Karibu. Labda unaweza kwanza kujitambulisha unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Reginald, ni mwenyekiti wa kata Saranga, jimbo la Kibamba.
Sawa. Matarajio yako ni yapi kama mwanachama, kama kiongozi wa Chadema chini ya uongozi wa Tundu Lissu hivi sasa?
Matarajio yangu ni mabadiliko ndani ya chama. Tunaenda mtaani kwenda kufanya kazi, kwenda kujenga chama upya kwa ari na morali. Mimi nilikuwa ni mwanga, nilikuwa ni mgombea wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Changamoto nyingi sana ambazo tulikutana nazo mtaani, hasa kipindi cha uchaguzi, wananchi wengi walikata tamaa juu ya uchaguzi kuelekea kila uchaguzi. Wengi hawakujiandikisha, wengi hawakutokeza kuja kupiga kura, na kutokana na sababu za kwamba tunapiga kura lakini hatushindi. Kwa hiyo nadhani tumepata mwenyekiti sahihi ambaye anaenda kutuvusha katika changamoto hii ambayo tulionayo. Tunaenda kwenda, hatuendi kushiriki tena uchaguzi kama kushiriki tu, bali tutaenda kushiriki uchaguzi kwa ajili ya kushiriki na kushinda.
Neno lako la mwisho labda unamwambia nini Tundu Lissu pamoja na uongozi wake?
Mimi na furahi sana kuwa na mwenyekiti kama Mheshimiwa Lissu, na nadhani aende akaendelee kusimamia misimamo yake ambayo tayari ameshatuonyesha, akatuonyeshe njia sisi ambao tupo chini kwa ajili ya kupigania chama chetu ili tukafikie mafanikio.
Sawa, nashukuru sana. Yeah, labda unaweza kwanza kujitambulisha, labda unaitwa nani, labda na wewe ni nani kwenye chama na unatokea wapi?
Asante. Mimi naitwa Ima Tarimo. Nilikuwa kwenye operation ya kusimamia uchaguzi kama Majoko ambayo tumezunguka nchi nzima, lakini kwa sasa ni katibu wa chama wilaya Rombo.
Sawa, unaweza kutuambia labda wewe kama kiongozi, wewe kama mwanachama wa Chadema, matarajio yako ni yapi kwenye uongozi huu mpya wa Tundu Lissu?
Mimi binafsi, lakini pia kwa wanachama wengi kama ambavyo mmewaona, wengi wana matarajio makubwa sana. Ni kiongozi ambaye ana uthubutu, ni kiongozi ambaye ana spirit ya upambanaji, lakini ameongeza nguvu mpya ya imani kwa wanachama ya kupambana na ana msimamo mikali kweli kweli, na tuna imani kiongozi ambaye hayumbishwi. Kwa hiyo binafsi tuna imani kubwa sana kwake na tunaamini chama kitasonga mbele kwa nguvu kubwa, hasa kuelekea uchaguzi mkuu unaokuja mbeleni.
Uchaguzi unawezekana msishiriki au usifanyike kwa sababu mmesema no reform no election. Ni kwa asilimia ngapi unadhani labda huo mpango utafanikiwa?
Kama ambavyo nakwambia, tunaamini mwenyekiti wetu ana uwezo wa kupush. Ana uwezo wa kupush hii agenda ya kuwa na mabadiliko kwenye hizi sheria za usimamizi wa uchaguzi pamoja na tume yenyewe, na iweze kutuendea mazingira mazuri ya chama kushiriki. Sisi tunaamini kwamba tukiweka pressure kubwa, kwa sababu ili watawala waweze kuja mezani na kubadilisha hizi kanuni na sheria, lazima kama chama tuonyeshe msimamo thabiti kweli kweli. Tumeshawahi kurudi kwenye meza za mazungumzo, tukaenda uchaguzi na mwenyekiti ameonyesha tumeshiriki uchaguzi 2019, 2020, 2024 uchaguzi wa serikali za mitaa. Tumeona hawa watawala hawa kwa sheria hizi hawawezi kutufikia popote pale na hatuwezi kuwa na uchaguzi wote wenye huru. Kwa hiyo lazima tuongeze nguvu, na mwenyekiti ameomba ushirikiano, yeye mwenyewe hawezi. Kwa hiyo lazima si wanachama na viongozi wote wa majimbo yote, wanachama wote nchi nzima tuweke pressure kubwa kweli kweli. Tusukume hii agenda ya mwenyekiti ya no reforms ili mpaka reforms zipatikane, tuweze kuenda kwenye uchaguzi mwezi wa 10, uchaguzi ambao tunaamini tunakwenda kushiriki, uchaguzi halali na atakayeshinda aweze kutangazwa bila makando kando.
Sawa, nashukuru sana.
Asante sana.
Ya, mtazamaji wa The Chanzo, tulikuwa hapa toka majira ya asubuhi na kilichotuleta hapa ni kwamba mwenyekiti mpya ambaye ana kama wiki moja tangu achaguliwe wa Chadema Tundu Lissu alikuja kwenye ofisi hizi za Chadema hapa Mikocheni kwa ajili ya kukabidhiwa rasmi ofisi na kuanza kutekeleza majukumu yake. Kwa hiyo kama unavyoshuhudia hivi sasa ni shamra shamra ambazo zinaendelea baada ya mwenyekiti kukabidhiwa ofisi, na amezungumza kidogo, na kitu kubwa ambacho amekizungumza ni kuhusiana na retreat ambayo anakwenda kuifanya, na baada ya hapo chama kitaibuka na maazimio kuhusiana na mpango wao ambao walikuwa nao toka hapo awali wa no reforms no election. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho hivi sasa tukitegemea kutoka kwa Chadema kwamba watakwenda kwenye retreat na baada hapo watarudi na mpango kazi kuhusiana na ajenda yao ya no reforms no election, tukifahamu kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Kwa hiyo hivi sasa mwenyekiti pamoja na viongozi wakuu wameingia ndani kwa ajili ya kuendelea na taratibu nyingine za utambulisho na kuzungumza na viongozi wa Chadema. Na hivi sasa hapa nje kinachoendelea ni shamra shamra za kusherehesha sherehe hizi za kumkabidhi Lissu ofisi ya Chadema hapa Mikocheni. Ulikuwa nasi toka tulipofika hapa majira ya asubuhi na hivi sasa ni mchana. Tunakutakia wakati mwema, endelea kufuatia page mbalimbali na account za The Chanzo, lakini pia fuatia pia website yetu ambayo ni www.thechanzo.com. Mimi naitwa Lukelo Francis, nyuma ya kamera ni Joseph Kirati pamoja na Stefan Gimbi. Kwaheri.
Uelekeo huu mpya unafananaje?
Ni uelekeo wa harakati za mapambano ya kidemokrasia.
Ambayo inakuwa ni tofauti kwa namna gani?
Hakuna kuimbiana tena habari ya maridhiano yasiyokuwepo. Hakuna habari ya kualikana kwenye vikao vya mambo, mnaenda kuzungumza mambo yasiyojulikana. Ni mapambano ya kudai mabadiliko ya kimsingi ya nchi yetu, na itakuwa ni siasa za mshike mshike kweli kweli, kwa sababu ndio historia ya binadamu ilivyo, historia ya mapambano ya kidemo ilivyo dunia nzima. Haki, nchi hizi tunazopenda kuziangalia, kuzitolea mfano, kitu pekee huwa hatusemi ni kwamba walipataje hivyo vitu ambavyo tunavipigia chapuo. Walivipata kwa kutumia kwa shida kubwa, kwa mapambano makali. Tunapenda sana kusema Kenya. Mimi ni mshabiki mkubwa sana wa constitutional politics za Kenya, wa siasa za Kenya za kikatiba, za katiba ya Kenya, za jinsi Kenya inavyofanya mambo yao. Na wanani sana na Ni mwanafunzi sana wa siasa zao. Lakini somo kubwa la Kenya ni wamefikia wapi, wamefikaje kwenye hapo walipo. Ukisafiri kutoka Nairobi kuja Arusha ni dunia mbili tofauti, kati ya Nairobi mpaka Namanga na Namanga mpaka Arusha. Ukitoka Nairobi mpaka Namanga, alama unazoona barabarani, mabango nini, business, uchumi nini, watu wako kazini. Kama ni mashamba ni mashamba kweli. Ukitoka Namanga, ukitoka ile barrier ya nani ya nani ya immigration, ya customs, ukiingia hivi mama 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 mama, picha njia nzima ni mama. Nyie hamna biashara yoyote ya kiuchumi. Biashara yenu ya matangazo ni ya mama.
Si ndio anaongoza hayo nani mapambano ya kiuchumi?
Kwani Kenya hakuna anayeongoza mapambano? Nyie ni nchi ya aina gani? Hii ni nchi ya aina gani? Na kwa hiyo kila kitu unachokiona kuanzia Namanga kuja Arusha ni kidogo kuliko cha Kenya. Cha Kenya ni kizuri zaidi ya cha kwetu. Tofauti.
Mapambano haya ambayo unataka kuyaongoza kwenye uwenyekiti wako, hili ni swali ambalo mimi nimekuwa nikijiuliza kwa muda mrefu. Unayaongozaje katika mazingira ambayo CCM wako kama walivyo na mbinu zao za kutaka kuhakikisha wanabaki madarakani zipo kama zilivyo. Kwa upande mwingine huku mmekuwa mkihangaika kupata ule uungwaji mkono wa wananchi. Ulisema mwenyewe hata wakati ule wa uchaguzi mmepeleka vithibitisho kwamba uchaguzi umeibiwa, watu wamefanywa, watu wameuawa kwenye uchaguzi. Mnawaita wananchi waje barabarani, hakuna mtu anayekuja. Unaposema tunataka kufanya mapambano haya, unatumia nyenzo gani wakati hauna watu, na huku kuna watu, kuna upande ambao una nguvu, una kila kitu. Mnafanyaje haya mapambano?
Watu wamekwenda wapi? Mwaka 2011 tulikuwa, nazungumzia Arusha, kulikuwa na maandamano ya Chadema kupinga yaliyokuwa yametokea kwenye uchaguzi mkuu wa 2010. Maandamano yale yalipigwa marufuku na jeshi la polisi, lakini viongozi wa chama na wanachama wetu na wafuasi na wananchi wa Arusha walijitokeza kwa maelfu na yalisambaratishwa kwa ukatili mkubwa sana. Pigwa mabomu, watu waliuawa. Tukakatazwa kwenda kufanya shughuli ya mazishi, tukalazimisha kwa nguvu ya umma kwenda kufanya shughuli ya mazishi ya wale waliokuwa wameuawa. 2011 na 2012, 13 kama sikosei, tukapigwa mabomu uwanja wa Soweto Arusha pale pale, maandamano kama hayo. 2000 na kabla ya 2013, 2012 tulifanya maandamano Morogoro. Muuza magazeti anaitwa Alizona akapigwa akauawa na polisi pale, lakini tukalazimisha tukafanya mkutano kwa sababu wananchi walikuwa wanatuunga mkono.
Wamekwenda wapi?
Swala ni wamekwenda wapi? Wamekwenda wapi? Sasa hilo swali sahihi linatakiwa tumewafanya nini wananchi? Kwa nini wananchi hawatusikilizi tena? Kwa nini hawataki kutufuata? Shida yetu ni nini? Tunapenda kusema wananchi wamepatwa na nini? Tumewakosea nini wananchi? Wale waliokuwa tayari kutufia. Sasa hivi mwenyekiti anaitisha maandamano, anaenda yeye na binti yake. Tumewakosea nini wananchi? Na mimi naamini kuna mambo tumefanya, tumewakosea imani. Haya ya mapendano yasiyokuwa na mpango haya. Mnasema huyu rais mmempa tuzo ya maridhiano, ni mtu mzuri. Mnasema kwenye mkutano wa hadhara huyu rais Mimi nimefanya naye vikao vingi sana. Unaelewa? Unaonyesha kwamba huyu rais hana shida yoyote. Halafu huku wanachama wako wanatekwa nyara na kuuawa, na kwa sababu umeshasema rais hana shida yoyote, ni mapendano, ni raha tupu, unamwambia mwananchi gani aandamane kwa sababu mzee Ali Kibao ameuawa akufuate? Unawatoa vijana viongozi wa chama, wanachama, vijana ambao wana umri wa kuwa baba yao. Deus Soka alikuja kunipokea mimi airport. Amekuja kunipokea airport. Na muangalie yuko sawa na Tino na Edi wangu. Amenyakuliwa na polisi na wenzake wawili. Wamepotea. Watu wanaona, watu wanajua. Wanajua kwamba wamepotezwa na serikali ya huyu mama ambaye nyie mnacheza naye densi. Unataka wakuamini? Unataka ukiwaambia wananchi twendeni mkaandamane? Uliwazuia juzi wakati mnamzika Ali Kibao, watu walikuwa na hasira. Nyamazeni. Wiki moja mbili baadaye, wakati hasira zimeshaisha, unaambia njoni tuandamane. Unategemea waje? Watakujaje? Watakujaje? Watu huwa wanaandamana wakiwa na hasira. Maandamano sio habari ya vicheko. Tunaandamana kwa sababu tuna hasira. Mnatuambia kwamba huyu mama ni mzuri nini, mmepambana picha nchi nzima, mnaonyeshwa kwenye mapicha, halafu unataka watu wakufuate. Watu hawatakufuata. Watu sio wajinga. Kwani tukufuate tukaumie? Tukiumia wala hutusemei, wala hutusemei. Watu wafuateje? Sasa mimi ninachosema ni kwamba nataka namna ya kurudisha imani ni kuachana na huu udanganyifu. Kuachana na huu udanganyifu. Na ukiachana na huu udanganyifu, wananchi wataona. Na wananchi wakiona watakuja, watakufuata.
Unaweza kuelezeaje uhusiano wako wa sasa na mwenyekiti Mbowe?
Tukikutana hivi kwenye vikao hatupigani ngumi.
Lakini uhusiano hauko kama ulivyokuwa mwanzoni.
Hatuko kama tulivyokuwa mwanzoni.
Nini kimetokea?
Mwenyekiti aliyekwenda gerezani sio mwenyekiti aliyetoka gerezani. Na huyu sio mimi peke yangu nayesema hivi. Mimi sasa ni mhaini wa sasa. Kulikuwa na mhaini anaitwa Peter Msigwa, kulikuwa na mhaini anaitwa John Heche, kulikuwa na mhaini anaitwa Godbless Lema, kulikuwa na mhaini anaitwa Gaston Garubindi, kulikuwa na mhaini anaitwa Ezekia Wenje, kabla hajaenda kufanya sala ya kitubio na kutubu dhambi zake kwa baba yetu. Akasema nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana, naomba unisamehe. Ndio dhambi zake zikafutwa. Hao wengine ndio wataja hawajatubu na wamekuwa wanashughulikiwa kweli kweli.
Hawajaenda kutubu. Unaamini kwamba mwenyekiti anawashughulikia wa?
Sio naamini, najua.
Kwa nini anafanya hivyo?
Kwa sababu ukishakaa madarakani muda mrefu, unaacha kujitofautisha wewe na madaraka ulionayo. Unaanza kushindwa kutofautisha wenyekiti wako na wewe mwenyewe. Unaanza kujiona wewe ndio chama. Na huku kuna wapambe wanakuambia bila wewe mambo hayataenda. Wewe usipokuwepo chama hakipo. Wewe usipokuwepo nchi haipo. Maneno yale aliyasema baba wa taifa. Hawa wanaokuambia nchi inakuhitaji, chama kinakuhitaji, ni wao wanakuhitaji, kwa sababu bila wewe wao na maslahi yao yatakuwa hatarini. Sasa ukiamini hiyo, ukijiaminisha hiyo, unashindwa kuelewa hivi bila mimi nisipokuwepo hapa mambo yataendaje?
Najua umesema mara nyingi kwamba aidha ushinde au hasa ukishindwa uchaguzi utabaki Chadema. Kwa shutuma hizi unazozitoa kwa mwenyekiti, Sioni namna gani ambavyo mnaweza kuendelea kubaki chama kimoja hata baada ya huu uchaguzi. Na inaonekana kama vile umelikubali hilo kwamba liwalo na liwe. Inawezekana labda hata una mpango B hata kama umekuwa ukikataa kwenye nani zingine.
Mi nasoma sana mtandao, nafuatilia sana mambo ya mtandaoni. Kuna watu wanasema hivi, wale ambao ni wafuasi wa mwenyekiti, wapambe wake wanasema hakuna kuhama chama. Na mimi nakwambia hakuna kuhama chama.
Ni nini kuhusu uwenyekiti huu ambayo inafanya vita hii misukumano iwe sawa, yani iwe worth it? Sijui Kiswahili chake unasema ni kwamba ni nini
Nafikiri kwa mara ya kwanza kabisa katika historia ya chama, katika hii miaka 31 ya Chadema, hakujawahi kuwa na uchaguzi wa aina hii. Navyoambiwa, mimi sikuyakuta kwa sababu nimeingia miaka 11 baadaye. Naambiwa miaka ya mwanzo kulikuwa na mvutano sana kati ya Mzee Mtei na marehemu Mzee Makani. Lakini nilikuwa mtu mzima tayari, nilikuwa kwenye siasa tayari. Kama ulikuwepo, sijui kwa sababu sikuwa mwanachama, lakini kama ulikuwepo haukuvuta hisia za mtu yeyote nje ya Chadema ya wakati huo, kwa sababu Chadema ya wakati huo was of no consequence katika siasa za Tanzania. Kulipokuwa na mvutano NCCR Mageuzi kati ya Mrema na wenzake na Marando na wenzake, kulikuwa na kelele kwa sababu NCCR Mageuzi was of consequence kwenye politics za Tanzania. Kulipokuwa na mvutano kati ya Maalim Seif na Profesa Lipumba CUF, kulikuwa na joto joto fulani, alikuwa kubwa sana lakini lilikuwepo kwa sababu CUF ya Maalim Seif na Ibrahim Lipumba ilikuwa na some consequence katika siasa za nchi hii. Huu mtifuano mkali, huu mpambano mkali huu wa sasa ndani ya Chadema unavuta hisia za kila mtu. Hakuna mtu ambaye hana upande nchi nzima hii, ndani ya Chadema, nje ya Chadema, kila mtu ana kambi yake, kwa sababu whether you like it or you don't, Chadema is of serious political consequence kwa nchi hii. Mpambano huu ukisambaratisha Chadema, madhara yake yatakuwa makubwa sana, sio kwa wanachadema peke yao, kwa politics za Tanzania.
ambapo wengi wanaona mpaka sasa ni kama imesha nani.
Chadema ikitoka hapa imara, ikitoka hapa imara, ikisurvive hii ikatoka imara, it will be of massive consequence kwa politics za nchi hii kwenda mbele. Hiyo ndio sababu pekee. Na hiyo, whether you like it or you don't, inatokana na sio tu hulka za hawa viongozi wawili wa hizi kambi. Kila mmoja analeta ladha yake katika huu mpambano, lakini vile vile kila mmoja wetu anawakilisha aina fulani ya siasa, aina fulani ya nini, ya fikra za kisiasa, za kitu gani kinahitajika kufanyika na kinafanyikaje. Kwa hiyo ni lazima uwe na kelele.
Sasa hulka hii ambayo umeizungumza inayoletwa kwenye kinyang'anyiro hichi, hasa inasemekana ni wewe hasa ndio una chokochoko zaidi. Maana yake anasema wengi wanasema kwamba in fact hata mwenyekiti Mbowe amesema kwamba amekuelezea kama vile mtu ambaye huna shukrani, akiangalia mlikotoka na hasa yeye alikokutoa kukulipia tiketi ya ndege kwenda kufanya harakati, kuingia kwenye chama, mambo yote.
Hayo maneno peke yake yanaonyesha ni shida gani ambayo tunayo katika uongozi wetu. Nisingegombea, yote haya yasingesemwa, yasingetokea. Nisingeitwa sina shukrani, nisingeitwa majina yote ambayo umeyasikia.
Kwa hiyo naitwa haya kwa sababu tu nagombea. Sasa hebu jiulize, hivi kugombea ni dhambi kiasi gani? Kugombea nafasi yoyote ile katika uongozi wa chama hiki, including nafasi ya uongozi wa mwenyekiti, ni dhambi kiasi gani? Kwa sababu yote haya yanasemwa kwa sababu tu nagombea. Na hiyo moja. Pili, kwa hiyo kumbe yale mema yote ninayoambiwa nimeyafanyiwa, ilikuwa payback yake ni kwamba huku usifike. Kwa sababu nakufanyia yote haya, lakini kwenye kiti changu usikaribie bwana.
Ni nia yako ya kugombea hasa ndio inayotiwa shaka, kwamba kama miezi mitatu iliyopita hukuwa hata na ndoto, hukuwa na nini, kuna umepenyezewa, kuna wanaharakati wamekujaza upepo uende ukafanya kugombea.
Nimeieleza nia, ndio nasema kama ni kujazwa upepo, kumekuwa na jaribio la kunijaza upepo tangu Desemba 2015. Tangu Desemba 2015. Sasa nimegombea, uamuzi wa kugombea ni wa hii miezi miwili in fact. Kitu gani kimetokea hapa? Hayo maelezo ambayo nimeyasema, kwa nini hayo hayatoshelezi? Kwa nini watu hawaoni kwamba kwa haya ambayo yametokea, huu ni wakati sahihi wa kubadilisha uongozi? Kwa nini hiyo sio hoja? Kwa nini watu hawaelezi kwamba baada ya miaka 21 ya uongozi, kwa nini ni sawasawa uendelee kuongoza? Sio birthright, sisi hatutambui nini? Hakuna haki ya kuzaliwa. Unanifahamu? Hakuna birthright to leadership. Sisi sio nchi ya kifalme. Sisi sio chama cha kifalme. Ni chama cha kidemokrasia, chama cha kijamhuri. We are a republican institution. Viongozi wanapatikana kwa uchaguzi. Kwa nini uchaguzi unakuwa shida ambao mmeuandika kwenye katiba zenu, kwenye documents zenu, umeandikwa kwenye katiba ya nchi, umeandikwa kwenye sheria za nchi? Kwa nini tukitaka kutekeleza hayo tuliyoyaandika kwenye katiba zetu, kwa nini inakuwa shida? Na kwa nini inakuwa shida kwenye hii nafasi moja tu? Nakumbuka mimi sio wa kwanza kugombea hii nafasi na kuitwa majina. Au nakosea? Sio wa kwanza. Mzee Sumaye alijaribu, alionja joto la jiwe. Cecil Mwambe alijaribu, kaonjeshwa joto la jiwe. Nani marehemu Chacha wangu alijaribu, ilikuwa shida. What is it here ambayo haijadiliki?
Labda tukirudi kwenye uhusiano wako na Mheshimiwa Mbowe, unadhani kuna namna ambayo mtautengeneza urudi katika, kwa sababu juzi umefika mbali hata kumuita muongo. Ilifika
Imefika huko kwa sababu ya maneno ambayo yanatoka kwenye kinywa chake ambayo sio ya kweli. Nikupe mfano tu wa haya ambayo na wewe umeyarudia hapa. Alikuwa ananisaidia tiketi za ndege kufanyia harakati zangu. Sawa sawa. Hii kitu mimi nimeizungumza for years. Nilivyoingia Chadema. Nimeingia Chadema primarily kwa sababu ya marehemu Chacha Wangwe. Chacha Wangwe alikuwa ni mtu wa Tarime. Mimi naenda nafanya kazi na chama cha wanasheria wa watetezi wa mazingira LIT. Naenda kupigania wananchi wa Tarime na matatizo yao ya mgodini. Mtu wa kwanza anayenipokea Chacha Wangwe ni diwani wa kata ya Tarime mjini wa NCCR Mageuzi, lakini vile vile ni mwenyekiti wa Chadema wa mkoa wa Mara. Usiniulize ilikuwaje, kwa sikuwa mwanachama wakati huo.
Ndiye aliyenipokea mimi Tarime, ndiye niliyeenda naye mgodini mara ya kwanza kwa wananchi wa Nyamongo. Na siku zilizofuata ndio alikuwa mtu wangu Tarime. Ni mwanachama wa Chadema, ni diwani, militant, militant kabisa kwenye kutetea haki za watu. Nini nimemkuta na makesi kibao. Ananiambia, mheshimiwa, nisaidie uwe wakili wangu. Ananiambia hapana, mimi kazi ya wakili sifanyi. Unaelewa? Akafungwa. Ile kufungwa iliniuma mimi sana, kwa sababu nikasema amefungwa kwa sababu sijamtetea. Aliniomba nimtetee, nilimwambia hapana, wanakutishatisha tu, hawatakufunga. Amefungwa kwa sababu ya I felt very very bad. Nikasema sasa nitakuwa wakili. Wakati huo huo mwenyekiti ambaye ni mwenyekiti wa Chacha Zakayo, mimi sio Chadema. Mwenyekiti of course alikuwa anajua kwamba sisi mimi nimekuwa rafiki wa nani? Wa Chacha Zakayo. Kwa mwenyekiti akanipigia simu, akaniita ofisini kwake Billicanas pale. Kulikuwa na ofisi ya magazeti ile Free Media. Mkutano wetu wa kwanza na Mbowe ni Billicanas. Akaniambia, bwana, huyu rafiki yako, najua ni rafiki yako, amefungwa, ni mtu wetu, tunafanyaje? Naomba utusaidie, uwe wakili wake, tusaidie tumtoe gerezani. Sisi hatuna hela ya kukulipa ya uwakili, tutakulipia gharama za nini? Za kwenda Mwanza. Nikaambia mwenyekiti, nashukuru sana. Mimi ningeenda kumtetea bila chochote. Bila chochote. Ila kwa vile wanasema utanani ni sawa. Kwa nani tiketi zote za ndege za kesi ya rufaa ya Chacha Wangwe, Dar es Salaam Mwanza, Dar es Salaam, alizilipia mwenyekiti. Sasa mimi nimefanya harakati Tarime kwa miaka karibu 6. Sehemu ambayo ameilipia mwenyekiti ni hiyo ya kwenda kumtoa nini? Kumtoa marehemu Chacha gerezani. Sasa akisema amenilipia gharama za kufanya harakati zangu bila kuspecify kwamba
Siku zinahusu mwanachama wao.
zilikuwa zinahusu mwanachama wao, na mimi nilifanya hivyo sikulipwa gharama za wakili, haiko sawa. Haiko sawa. Maana yake ni kwamba harakati zingine zote za Tarime, nimetoa watu zaidi ya 400 gerezani Tarime. Mimi Tarime, ukitaka kugombana na wananchi wa Tarime kaniseme vibaya utaona. Kwa sababu nilikuwa mpambanaji wao sana. Kwa kujitolea tu. Sasa kwa hiyo inahitaji ielezwe, isipoelezwa inakuwa nini? Inakuwa mwenyekiti aliniazima gari
Nissan Patrol.
Nissan Patrol. Sisitiza aliniazima. Gari yangu ilipata ajali, nilikuwa naenda kwenye kesi Manyoni, kapata ajali karibu na Bahi pale. Ikapelekwa nini? Garage. Wakati nasubiri tengenezwe insurance nini nini, nikamwambia mwenyekiti, naomba gari. Hii ni 2008. Sijawa mbunge bado. Mwenyekiti, naomba uniazime gari nifanye shughuli. Na nilikuwa nafanya siasa Singida Mashariki. Akaniazima Nissan Patrol. Nikakaa nayo mwezi mmoja, mwezi wa pili ikapata ajali na yenyewe Singida. Kama mwenyekiti, gari yetu imepata ajali. Kama imepata ajali ilete Dar es Salaam tutaitengeneza. Nikaipakia kwenye semi trailer, nikaileta Dar es Salaam. Akaniambia ipeleke kwenye garage mahali fulani, nasahau sasa ni Magomeni au Temeke, ipeleke huko itaenda kutengenezwa na hawa jamaa zangu. Nilipeleka kule. Nilimshukuru sana wakati ule, namshukuru sana leo. Ukisema ulinipa gari, usipofafanua vizuri, manake ulinipa gari nimekaa nayo nini? Unanielewa? Aliniazima, nimetumia, asante sana, imepata ajali, nimeirudisha Dar es Salaam, nimepeleka ikatengenezwa, nimemrudishia. Kwa hiyo sipendi sana kujibu hizi tuhuma za huna shukrani, huna nini.
Lakini sasa unapopakwa matope ya aina hii inabidi uweke nini? Uweke mambo sawa. Tutarekebishaje haya mahusiano? Jana nilikuwa na wazee wa chama hapa, walikuja, watu wako concerned kama ambavyo wewe unauliza, you are concerned. Na niliwaambia wazee, mimi nimekaa na mwenyekiti miaka 20 mpaka hapa tulipo, hakuna hata mara moja, hata mara moja tumekosana kwa jambo lolote lile, kwa jambo lolote lile. Tugombane, tuvunjiane heshima, tufanye nini? Haijawahi kutokea miaka.